Tundu Lissu afutiwa mashtaka na DPP, mengi yazungumzwa, Watanzania hawatoa ya moyoni. Wakati hayo yakifanyika, swali je, vipi wale maskini waliobambikiwa kesi? Ni tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Sura mpya na historia inaandikwa katika taifa la Tanzania katika medani ya siasa. Shitaka namba 208 lililofunguliwa mwaka 2016 aliyokuwa akikabiliwa na shtaka hilo ni Tundu Antipas Lissu. Hatimaye mashtaka hayo yameondolewa rasmi na DPP leo hii. Mara baada ya tukio hilo, TanAfrica ilijaribu kuingia mtaani na kusikia maoni ya watu wanazungumza nini juu ya tukio hilo, na baadhi yao wamefunguka. Hapa tuko naye mmoja wa Watanzania ambapo ameweza kutoa maoni yake na kuzungumza kile anachokiona yeye na ushauri kwa serikali. Basi mimi nisikupotezee wakati, ngoja tumsikilize ni nini alichokuwa nacho na nini ambacho anataka kuwafahamisha Watanzania. Karibu. Ndiyo ndugu yangu, una nini cha kuzungumza mara baada ya kuona kuachiwa kwa Tundu Antipas Lissu ama kufutiwa mashtaka yaliyokuwa yakimkabili tokea mwaka 2016? Ni nini maoni yako juu ya hili?
Napenda kuwapongeza viongozi katika hii shughuli inayofanyika sasa ya kutenda haki katika mambo ya kesi. Tulisikia tamko la mama alilotamka akiwa amekutana na jopo la mapolisi, alilokuwa akiagiza kwamba kutendeke haki, watu walioko magerezani ambao wamebambikiwa kesi zichunguzwe, watu waachiwe. Tumeona sasa tamko hili kwa muda sasa linafanyiwa kazi, watu wanaachiwa. Tuliona wale mashehe waliachiwa. Tumeona watu maarufu maarufu ambao walikuwa wako masikioni mwa watu wameachiwa. Tumeona leo kesi ya Tundu Lissu imefutwa.
Wewe binafsi unalichukuliaje tukio hili? Je, ni tukio ambalo unaweza kulipongeza ama ni tukio ambalo unaweza kuliibulia maswali? Binafsi wewe unalizungumziaje hasa baada ya swala hili kutokea?
Ni jambo zuri ambalo linaturudisha kitaifa, linaturudisha wote kwa pamoja, ni jambo zuri.
Na hapo awali ulinielezea kuhusiana na wasiwasi wako. Watanzania walitamani kujua na wangetamani kujua ni nini hofu yako na nini wasiwasi wako mara baada ya swala hili kutokea.
Lakini wasiwasi wangu mkubwa unakuja kwamba nimeangalia klipu nyingi, nakumbuka hata JPM alivyokuwa ameenda gerezani, malalamiko ya wafungwa, malalamiko ya maabusu wanyonge huku magerezani wakiwa wanapiga kelele, wanalia, watu wameonewa. Kuna watu wana makesi ya kuku wamo magerezani humo, hata kuhukumiwa hajahukumiwa, hata kutoka nje hawatoki. Kuna mikesi mingi, kuna watu wanyonge wengi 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 wamerundikana humo magerezani.
Magereza ni sehemu sahihi kwa ajili ya kuhifadhi wahalifu. Je, bado lakini hujanieleza sasa wasiwasi wako ni nini, kwamba kuna shida katika magereza ama kuna shida katika kuweka hawa wahalifu ambao wanasumbua Watanzania? Ni nini hasa unachotaka kueleza?
Wasiwasi wangu unakuja hapa sasa, ninaona ni wale watu ambao kesi ambazo naona zina watu ambao wanafutiwa kesi, ni watu ambao hata kwenye magazeti wanakuwa kwenye kurasa za mbele.
Je, unataka kuwaaminisha Watanzania kwamba umaarufu wa watu hawa ama sifa walizonazo ama uwezo walionao ndio sababu hasa ya kutolewa kwao magerezani, ama unamaanisha nini kwa kuzungumza hivyo?
Kuna watu wanyonge humo magerezani. Nilikuwa tamani kuona mamia na mamia ya watu ambao wamebambikiwa kesi humo magerezani, imetumwa kamati imeenda kuwatoa. Sasa hii kitu ambayo inawatoa watu wenye majina makubwa tu au watu ambao wana majina makubwa kisiasa inanitia wasiwasi. Ninaona kama huu utakuwa labda ni mtaji wa kisiasa unaofanyika au ni maandalizi au ni kampeni fulani za uchaguzi ujao. Naona kama lile tamko la mama alitendewi yake. Mama alisema waende kule gerezani Kuna watu wengi wamebambikiwa makesi kule, lakini sasa ninaangalia kesi kila zinazofutwa ni mtu fulani maarufu, ni mtu fulani maarufu, ni mtu fulani maarufu. Inakuwa kama ni matayarisho ya kampeni, sio kwamba inaenda sasa kuwasaidia Watanzania wanyonge waliobambikiwa makesi gerezani, wanaozea gerezani pasipokuwa na hatia. Mimi ndio wasiwasi wangu, lakini napongeza sana, nampongeza sana mama kwa tamko lake, na wasiwasi wangu uko hapo tu.
Ni shauku na hamu kubwa ya TanAfrica kuona mpango huu wa serikali hauishii kuwafata watu maarufu na matajiri peke yake, isipokuwa mpango huu utaweza kuendelezwa mpaka kwa wale maskini waliofungwa aidha bila hatia ama kwa makosa madogo madogo, lakini pia ni watu ambao wameendelea kusota maabusu miaka nenda miaka rudi. Ni shauku ya TanAfrica kuona serikali inawajibika kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya watu wa chini, wanyonge na watu ambao wanaojihisi kusahaulika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.